Maswahiba wawili ambao wameshawahi kukutana kwenye ligi moja, namzungumzia Farouk Shikalo ambaye ni golikipa wa Yanga kwa sasa pamoja na Francis Kahata, mshambuliaji ambaye pia ni kiungo aliyesajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Amempania vilivyo kipa wa Yanga Farouk Shikalo ambaye pia anasema anamfahamu vizuri sana na ameshawahi kucheza naye kwenye ligi moja ambayo walikuwa wakiicheza. Karibu sana uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wapo na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo ukumbuke kubonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupatia ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa zetu mpya, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine wa karibu. Usitumie nguvu kubwa sana kuweza kumsimulia wakati yeye binafsi anaweza kuungana na sisi kwa kutumia kifaa chochote ambacho atakuwa anakitumia, ili mradi tu awe na uwezo wa kuingia YouTube, na baada ya hapo ataweza kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mkaribishe bwana. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nimekukaribisha. Asante na heshima kwa wote ambao bado wako na sisi na wamejiunga na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Wacha nikomegee ripoti na taarifa mbalimbali ambazo tunazo na taarifa kutokea nchini Afrika ya Kusini kutoka maeneo ya Rustenburg ambako kikosi cha Simba kiko pale kinaendelea na mazoezi ama kimeweka kambi pale kwa ajili ya kujifua kuelekea kwenye msimu ujao, lakini pia kuelekea kwenye mechi za kirafiki ambazo klabu hiyo inazicheza. Mchezaji wa Simba Francis Kahata ametuma salamu kwa kipa mpya wa Yanga, namzungumzia Farouk Shikalo. Kahata ambaye amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba ametokea Gor Mahia ya pale nchini Kenya. Amedai kuwa licha ya ubora wa kipa Shikalo, lakini anafungika kirahisi kuliko watu ambavyo wanafikiria. Shikalo ambaye amepewa nafasi ya kuwa kipa namba 1 wa Yanga amejiunga na klabu hiyo akitokea Bandari ya nchini Kenya. Kahata amesema kuwa Shikalo anaweza kufungwa katika mchezo wao wa Simba unaotarajiwa kuweza kufanyika Januari 4, nazungumzia mwaka wa 2020. Wacha ni mnukuu Kahata anasema hivi: Shikalo ni kipa mzuri lakini anafungika. Ninamjua kwa sababu tulikuwa naye katika mashindano ya ligi lakini pia na timu ya taifa, amesema Kahata. Mchezaji huyo ambaye amesema kazi yake ya ushambuliaji ni kufunga mabao, hivyo atapambana kuipa Simba mafanikio katika mashindano ya msimu ujao. Hivyo ndivyo ambavyo Kahata amezungumza na ametuma salamu kwa Farouk Shikalo ambaye ni swahiba wake wa karibu sana na Francis Kahata. Kwanza anatokea nchi moja, azungumzia Kenya, lakini pia wanacheza timu ya taifa moja ya Harambee Stars, lakini pia wameshacheza ligi moja pale nchini Kenya na sasa hivi wapo nchini Tanzania. Kwa kifupi, anamfahamu vizuri sana Farouk Shikalo na amesema kwamba anafungika kirahisi kuliko ambavyo watu wanafikiria. Hizo ni majigambo ambayo yanaendelea kwa sasa kabla ya kuelekea kwenye ligi kuu mpya ambayo itaanza siku za hivi karibuni, nazungumzia Agosti 23, ndipo tutafahamu kwamba nani ni nani na nani ambaye atashindwa kutamba mbele ya mwenzake kwenye majigambo ambayo kila mtu amekuwa akiweza kuyaonyesha. Yanga wanajiamini kwenye kile ambacho wamekifanya, nazungumzia kwenye ishu ya usajili, lakini pia Simba wanajiamini pia vivyo hivyo kwenye ishu ya usajili ambavyo wameweza kukamilisha ama namna ambavyo wameweza kufanya. Kwa kila mtu ana kila sababu ya kuweza kujigamba, lakini kikubwa ni kwamba tusubirie kuelekea kwenye ligi kuu. Vyote hivi tutavishuhudia na kuviona kwa wakati mmoja. Farouk Shikalo tayari yuko nchini Tanzania na ameshajiunga na kikosi cha Yanga ambacho kinaendelea na mazoezi pale mkoani Morogoro na wenzake ambao tayari walikuwa wamekwisha kutangulia. Kwa hiyo msimu huu utashuhudia msimu ambao utakuwa na ushindani mkubwa kuanzia wachezaji wenyewe, lakini pia hata kwenye timu kwa ujumla, yaani mchezaji mmoja mmoja, lakini pia timu kwa ujumla, Simba, Yanga na timu nyingine zote ambazo zimeweza kufanya usajili wa uhakika kwa msimu huu. Mimi nasubiria kuweza kuona majigambo haya pale uwanjani.
mechi zitakapokuwa zimeanza rasmi. Karibu sana uweze kuacha maoni yako ni yapi kuhusiana na ambacho umeweza kukisikia, alafu mimi nitapitia nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Wacha nikwambie ni ruksa kuweza kushare na mtu mwingine yeyote wa karibu na umkaribishe ili na yeye pia awe anaweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe tu, alafu unabonyeza alama ya kengele, utakuwa tayari umejiunga na familia ya Voice Kitaa TV. Asante, fanya hivyo kama ni kwa mara ya kwanza, ila heshima kwa wote ambao wameshajiunga na sisi na wanatufuatilia kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.